Kwa nini labda ulimwacha ghafla ikiwa mtu ambaye amekusaidia kukusomesha na nini au hajakusomesha?
Vi 200 200 vyake tu ambavyo alikuwa ananitumia siku moja moja, sio kwamba amenisomesha hiyo, hapana, nakataa.
Sasa unaposema umeuza wewe uwanja au umeuza kuku.
Anifa,
Kumbe 100 100.
Akiuza tembele huko inanifika kule 5,000, 10,000, sio kwamba
Anifa, Anifa, Anifa,
Kwa sababu
umenisomesha.
Anifa, Anifa.
Lakini ngoja kwanza jamani, ngojeni.
sijaona mimi hela kusema labda akanitumia wewe kufikia labda 200,000 au 100,000.
Alafu wewe mimi naongea.
Kwa sababu wewe anauza matembele, ana matembele, kuna matembele ya kupata 200,000 au 100,000 sasa hivi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo.
Hey, wife.
Nyumbani.
Uko nyumbani?
Eh, namalizia kufua.
Ah, sasa hebu acha kufua kwanza hapo dakika 0, naomba kwanza uje sehemu ambayo nitakuelekeza.
Ehe. Mhm.
Njoo hapa maeneo wanaita kwa Chinga Msomi.
Ah, kuna nini?
Ah, wewe njoo tu.
Uko na nani?
Njoo, mimi si ndo nakuita.
Haya, sawa.
Fanya haraka.
Haya.
Ah.
Ngoja afike sasa.
Dada yako anafika. Dada yako atasema kila kitu.
Ubishi wako ngoja kumuuliza yeye.
Kwa naamini kwamba huyu ni mamzee wa magumashi tu.
Na mwanamke ndo anajua mwanaume gani ametia mimba.
Ndio anajua.
Anajua, lakini sio wewe.
Sawa.
Sasa brother, mfano ingekutokea hiyo mwanamke amekunyima mtoto ungeichukuliaje?
Ilibidi kama sio haki yangu mimi ningekubali tu. Najua kama mtoto sio kwangu nizidi kung'ang'anikia nini. Huyu najua labda kwamba kikubwa zaidi kwamba anachong'ang'anikia kwa sababu anajua dada yangu sasa hivi ana kazi ya serikalini.
Hapana, hapana.
Anajua kwamba labda kuna matunda fulani atapata. Labda akishali mabostani anajua kwamba labda hela ndogo ndogo.
Hapana, mimi sina tamaa na dada yake. Kwa sababu hata hiyo kazi maana yake kumpambania, nimempambania mimi, nimeuza kila kitu, yote nayaacha, lakini mimi ninachokipambania ni damu yangu.
Hapa
Nampambania mwanangu, mtoto yule ni wa kwangu.
damu yako.
Ulipokuwa unauza hivyo vitu kwamba upande wetu sisi kuna mtu alikuwa anajua yote.
Sasa wewe masuala hayo mimi
Sasa sisi tunakuwa na ushahidi au mimi najua ushahidi gani kwamba wewe au nyumbani wewe ulikuwepo?
na mzazi mwenzangu. Wewe ulikuwa unakuja nyumbani. Ulikuwa ukanyaga hata nyumbani, maana yake nyinyi wote mlisusa pale. Mimi ndio nilikuwa napambana. Usifanye kama sio mwanaume rafiki yako.
Alafu father amegombana na familia yake kwa ajili ya uwanja wa nani wa bibi.
Ameuza huyo atakuwa ameenda kuonga hela. Sasa sio la
Akaonga vipi?
Hii kesi
kuchota.
Yaani wewe ukisikia kunivunjia heshima ndio huko.
yote itaisha.
Yaani anasema mzee ameonga
Yaani ukisikia kuvunja ukisikia
Mimi nimempambania brother. Sema tena mimi
uwanja uliouza, anasema mzee wake ameonga hela.
yaani
sasa amepeleka wapi na mimi nilikuwa napambana?
ukisikia kuvunjana heshima ndio huko.
Brother, msifanye hivyo.
Sasa kama alikuwa father ameuza uwanja familia wakaenda kuonga hela, ngoja sister aje afike hapa afu tuangalie.
Mnachokifanya sio kitu kizuri brother.
Kwanza tukae kimya, akifika hapa akisikia sauti yako wewe atakimbia hapa, atarudi muda huo. Maana yake sasa hivi kwanza maelewano huyu na yule na sister, yaani sidhani kama anaweza kuelewana.
Unazungumza naye dadake.
Mimi kuzungumza naye dada yake sizungumzi naye kwa sababu mimi ninachotaka mtoto wangu au mimi wananiona kama sina akili.
Sasa ishafikia hatua kwamba yule akifa asinzike na huyu akifariki asizike.
Mimi akili ninazo.
Kumbe ndio mmefikia huko.
Kwa sababu vitendo nilivyomfanyia mimi na alivyonifanyia yeye ni vitu tofauti. Kwa sababu mimi nimemuoneshea maisha ya ubinadamu. Yeye amenifanya mimi kama mnyama.
Wewe subiri anapotaka kuingia hapa tu, akiona sura hii afu tuangalie kwanza.
Bana, tunamsubiri huyu dada afike athibitishe mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa ndugu yetu Njoro ambaye alinitafuta au mtoto ni wa brother nani, brother jina lako?
Asante.
Mtoto ni wa Asante. Tunasubiri mbivu na mbichi tutaifahamu. Dada amesema anakuja, hivyo tunamsubiri afike hapa Chinga Msomi. Karibu karibu. Sukuma vuta kwa kusukuma. Karibu kaa hapa dadangu. Bora ondoka, wewe dada karibu.
Wewe njoo.
Sasa ondoka, wewe dada.
Sister wewe njoo.
Njoo, sasa mbona unakimbia?
Njoo
Unakimbia nini?
Rudi ndani.
kaka baba njoo. Usiogope wewe njoo, ingia ndani.
Njoo.
Unanichanganya
Ah, wewe ingia ndani.
Tunakuchanganya nini wewe njoo, sasa mbona unaondoka?
Tunaona mheshimiwa? Hawezi kuja. Kama anakuja anaogopa.
Wewe usiogope.
wewe tena.
Pumzika pale.
Amefanyaje? Wewe unamfahamu huyu? Mbona unakimbia sasa?
Sogea kwa chini.
Kaa hapa hivi. Wewe shemeji kaa pale.
Mimi nikae huko.
Kwa nini unakimbia?
Mimi sitaki kumuona kabisa.
Tuanzie hapo hapo huko. Hutaki kumuona. Ngoja ya brother tulie. Kwa nini hutaki kumuona? Amekukosea nini?
Yaani huyu sitaki kumuona kabisa.
Wewe umemkosea nini brother?
Mimi ndio naumuulize nilichomkosea ni kitu gani?
Sawa, tuanze taratibu. Brother karibu nikukaribishe. Unamfahamu huyo?
Ni mume wangu mtarajiwa.
Ehe. Manake utarajiwa ni utarajiwa upi? Mahali, ndoa au
Ndoa.
Lini?
Tarehe 15.
Yule pale?
Ni blaza wangu yule.
Blaza kabisa au ni juu juu tu?
Ni kaka yangu.
Kabisa, toka nitoke.
Toka nitoke. Sasa mbona yule wewe mweusi huyu mweupe?
Si unajua tu mazingira, hali ya hewa tu. Hao watu tunajua mambo ya kilimo kilimo ndio inasaidia, lakini sidhani mimi kama ana weupe sana, wakivile sana, hiyo ni kilimo tu. Ila tuachana nao tuendelee na mengine.
Sawa. Huyu hapo unamfahamu? Usiongee mengi, usije nikakukwaza. Kama unamfahamu sema tu ndio basi.
Namfahamu.
Sawa. Brother karibu, nikukaribisha.
Ah, sawa. Wife. Hilo unamjua?
Namjua.
Unamjua vipi yani?
Nilishawahi kutembea naye huko nyuma. Nilishawahi kujenga naye mahusiano huko nyuma.
Sawa. Ila kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivijui. Yaani sivielewi kiufupi. Umeona kuna mambo yanaendelea mimi sifanyeje? Sielewi. Ina maana hadi nimekuita wewe hapa, kuna vitu nataka nipate ukweli kutoka kwako. Najua kuna vitu vingi ambavyo ulishawahi kunielekeza kwa nyuma kwamba yupo mtu ambaye ushawahi kuwa na mahusiano naye lakini ni zamani na ulishafanyaje? Ulishaachana naye. Umeona? Sasa leo hii huyu mtu nimekuja hapa, nimeitwa, nimekutana naye hivi, umeona? Na huyu mtu namkumbuka ashawahi kufika kule nyumbani na kuna vurugu lishawahi kuendelea pale. Umeona? Lakini nilikuuliza kiundani zaidi, vipi huyu mtu hauna mahusiano naye tena? Kanijibu hakuna, hiyo ilishawahi kuwaga zamani sana, sio sasa hivi. Umeona? Na nishasahau kabisa kama nishawahi kuwa na nini, kuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo leo imekuja issue kubwa sana ambayo kwangu mimi inanichanganya akili, umeona? Nakuja kukuta mambo mapya kwa sababu nimefika huku sio kwa ajili ya mambo haya, lakini kuna vitu vipi ambavyo vinafanyaje, vimeibuka, umeona? Nakuja kuambiwa mara yule mtoto wetu, ila yule mimi anihusu, sio mtoto wangu kabisa. Yule mtoto ni wa huyo. Umeona? Sasa vitu kama hivyo mimi huwaga vinanichanganya kwenye akili yangu.
Nani anazungumza mambo hayo?
Ni mimi hapa.
Usianze shobo, subiri. Wewe ndio unaharibu mvurugo wote.
Shobo ya nini?
Wewe ndio unaharibu mvurugo wote.
Kwa hiyo
Kaka, ngoja kwanza.
Kwanza kuharibikiwa.
Mbona sielewi? Mbona sielewi?
Anifa, wewe ulikuwa ni mpenzi wangu.
Kipindi cha nyuma, kipindi mnasoma shule
Sawa, niache niongee. Mbona unataka kuongea wewe peke yako?
Walikuwa wanasoma ni primary.
Primary sio
Sawa, sawa, hivyo hivyo.
Mimi huyu alikuwa ni mpenzi wangu. Na huyu kutoka kwa hapa kijijini kwenda mjini ametoka nyumbani kwangu mimi. Wazazi wake
Ni kweli kwanza hilo?
Ni kweli.
Endelea kaka.
Wazazi wake walinisusia mimi huyu. Waliniachia baada tu ya huyu kumaliza shule na kuhamia nyumbani kwangu mimi. Na mimi sikushindwa majukumu ya huyu. Nikapambana kwa uwezo wangu mpaka hapo alipofikia. Lakini sipendi kukumbushia hayo. Huyu mwenyewe kwa kinywa chake alitamka, alitoka nyumbani kwangu mimi akasema mimi naenda kuangalia mambo ya riziki, naenda kutafuta kazi Songea. Lakini sasa naenda Songea, mimi na ujauzito wako na miezi 3.
Ni kweli hilo?
Hapana, sio kweli.
Ilikuwaje hilo kama sio kweli? Ulimwambiaje?
Sikumuelekeza swala hilo, sio kweli.
Kipindi unaondoka hapo ujauzito ulikuwa nao?
Sikuwa nao.
Kwa ujauzito ulipata Songea?
Na huyu hapa mume wangu mtarajiwa.
Kwa maana yake ujauzito sio au huyu ulivyotoka hapa ukuwa na ujauzito?
Sikuwa na ujauzito.
Uliupata Songea.
Na mume wangu ndo huyu.
Sawa. Sawa. Sawa, hamna shida. Ndio baba watoto wako kama unavyosema sawa. Twende taratibu. Ulipofika Songea ukaanza mahusiano au si ndio?
Ndio.
Wakati huo ulikuwa ushaachana naye au ulimwacha juu kwa juu tu?
Nilishaachana naye.
Na ulimpa taarifa kwamba ni bana mimi na wewe basi, au yeye ndo alikwambia kwamba wewe na wewe basi?
Nilimwambia kwamba mahusiano yaishe kabisa.
Kwa nini labda ulimwacha ghafla ikiwa mtu ambaye amekusaidia kukusomesha na nini au hajakusomesha?
200 200 vyake tu ambavyo alikuwa ananitumia siku moja moja, sio kwamba amenisomesha hiyo, hapana, nakataa.
Sasa unaposema umeuza wewe uwanja au umeuza kuku.
Akiuza tembele huko.
Anifa.
Inanifika kule 5,000, 10,000.
Anifa.
Sio kwamba umenisomesha.
Kwa sababu
Lakini ngoja kwanza jamani, ngojeni.
Anifa, Anifa.
sijaona mimi hela kusema labda akanitumia wewe kufikia labda 200,000 au 100,000.
Alafu wewe mimi naongea.
Kwa sababu wewe anauza matembele. Ana matembele, kuna matembele ya kupata 200,000 au 100,000 sasa hivi.
Kwa
Ukinitumia tu 200 200 ndio
matembele hayafiki 200,000.
matembele.
Eh.
Ah, hamna kwa kufika 200,000, yani imezidi sana labda kwa siku labda 5,000 au 6,000.
Kwa hiyo huyu kwa siku anatengeneza 6,000 tu.
Kwa siku. Sasa matembele hayo sio kwamba yanaota kila siku, hapana. Ukichuma leo unawezekana kukaa mpaka siku 3 siku 4.
Ndio usichume tena.
Eh, ndio unachuma tena.
Sawa, lakini Anifa ndio unasema vi 200 200 vyake ndio vilikuwa nini, lakini kwa kipindi hicho vilikuwa vinakusaidia, si ndio?
Sio sana.
Ada alikuwa analipa nani? Si huyu? Huyu naye amedai pia alikuwa anakusupport ada. Sasa nani alikuwa analipa ada kati ya huyu brother na huyu hapa? Si ndio ulisema na wewe ulikuwa unamlipia ada?
Ya,
Nani alikuwa analipa ada kati yao?
Ngoja kwanza niingilie hapo. Huyu alikuwa analipa, wewe brother ulikuwa unalipa ada kivipi? Kwa sababu huyu kipindi anasoma ameenda kusomea nursing, hajaenda kusomea Songea, au mko mnafahamiana tokea huko?
nilichokuzungumzia mimi kwa sababu huwezi kusoma tu alafu ukafanyaje ukapata kazi. Lazima kuna process, lazima ufanyeje ufuatilie.
Process gani?
Zipo process nyingi sana, huwezi kusoma tu moja kwa moja unaenda kwenye kazi unafanyaje.
Kwa hiyo wewe kumlipia ada kwenye hizo process kupata ajira.
Mimi nilikuwa namsaidia hadi anafanikiwa yeye kufanyaje kupata ajira. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nimetia hela yangu nyingi sana kwenye nini, na unapojua issue ya ajira sio kitu rahisi sana.
Sawa. Dada, ada kipindi hicho alikuwa anakulipia nani kipindi unasoma?
Nilikuwa najilipia mwenyewe, sema tu nilikuwa najilipia mwenyewe.
Sawa, ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa sina kazi.
Kwa hiyo hela ulikuwa unachuma au unaokota?
Hamna, wazazi wangu nao walikuwa wananisaidia, na huyu naye akiuzaga tembele huko siku moja moja, ndio hiyo, ndio maana anasema hivyo kwamba alikuwa analipa ada, ila alikuwa alipia.
Pesa nyingi ambayo huyu jamaa aliwahi kukutumia ilikuwa shilingi ngapi? Kwa ambao unakumbuka kipindi hicho unasoma, pesa nyingi, yani nyingi sana.
30,000.
Inakizi kulipa ada hiyo kweli mheshimiwa? 30,000. Mtu ambaye ameenda nursing.
Mheshimiwa, unisikilize mimi kwa umakini. Hapa hao wananichinjia mimi baharini kwa sababu wamejipata. Lakini swala la mimi kumsomesha huyu anayejua ni Mungu. Swala la mimi kujitoa hata kwa wazazi wangu nikatengwa, anayejua ni Mungu. Na tunachokijia hapa sio tena swala la kusomeshana. Yeye kama amefanikiwa kupitia mgongo wangu mimi, leo ananiona takataka, ananiona nanuka haja kubwa, sawa. Lakini mimi ninachokimaanisha, ninachotaka mimi ni damu yangu. Mtoto yule ni wa kwangu, mtoto yule ni wa kwangu. Kwa nini Anifa usemi ukweli? Mimi wewe sikuhitaji wewe, ninachohitaji mimi damu yangu. Nipe mtoto wangu Anifa. Hivi mbona mkatili kiasi hiki?
Mtoto wa kwako yuko wapi? Yuko wapi?
Si yule iPhone.
Sio wako. Tena unazungumzaje hivyo mbele ya mume wangu?
iPhone. Sasa mimi nikazungumzia wapi na hali ya kuwa mimi nimejaribu kukutafuta kwenye simu na simu na block.
Unavyoongea hivyo maneno, huyu mwenzangu anajisikiaje kwanza?
Yeye kama anajisikiaje?
Ni kweli kwenye simu anakufanyaje kwenye simu?
Anani blacklist, anani block. Au sio anani block ndio nini?
Ni kweli unamblock kwenye simu?
Ni msumbufu. Sasa naachaje kumbloku?
Uwaga anapokusumbua anahitaji mtoto au bado anakuhitaji wewe?
Anazungumzia habari za mtoto.
Lakini hajawahi kukuonesha kukuhitaji wewe.
Hapana.
Mtoto kwa hiyo sio wake.
Sio wake.
Lakini wewe kipindi unaondoka hapo ndio ulimwambia una mimba au
Hapana, sikumwelekeza.
ulikuwa unataka ujipatie pesa kutoka kwake?
Hapana. Sio hivyo.
Kwa hiyo kati ya huyu brother hapa Asante na huyu brother hapa, yupi ambaye wewe unahisi unampenda?
Nampenda huyu. Asante, ndo nampenda.
Na ndo baba wa mtoto. Kaka, hii kesi mbona kwa ngumu, dada anakukataa kabisa.
Mimi najua kwamba huyo alikuja kwangu kama daraja tu la kupitia katika maisha yake.
Wewe ndio ulikuwa daraja au ndo daraja?
Mimi ni daraja. Yaani yeye amenifanya ni sehemu ya kupitia katika mafanikio yake. Lakini haya yote mimi nayaacha. Huyu asichotaka kusema ukweli kuhusu mtoto ni nini?
Wewe bwana shemeji una lolote la kusema? Naona sasa hivi umekaa kimya amekuingia.
Hamna, sio ameniingia, yaani namsikiliza sipati picha au sipati majibu yoyote. Kwa sababu mwenyewe ambaye kwamba alikuwa mlengo mwenyewe kwamba anakuja kutoa uthibitisho wa mwisho ni yule dada yangu. Na wewe amekuelekeza uhalisia uliokuwepo kwamba mtoto yule sio wa kwako. Mtoto ni wa huyu bwana shemeji wangu. Na natarajia tarehe 15 ya mwezi huu afunge ndoa. Ila sasa kwa sababu umesikia tu kwamba anataka kufunga ndoa tarehe 15 ya mwezi huu, na ndio maana umekuja kutoa mvurugo huu kutaka yani Mambo yakae tofauti hapa. Huyu akasirike, aondoke. Huyu aendelee kubakia hapa.
Hanifa, hebu kuwa mkweli.
Si ndio maana
Hanifa, unajua nini? Ukweli unamweka mtu huru. Na msema kweli ndo mpenzi wa Mungu. Hanifa, hii dhambi unayoichuma leo, kama kweli mtoto ni wa jamaa, ni kubwa sana. Inaweza siishe leo mpaka kesho kiama. Hiyo dhambi ya mtoto wa baba fulani ukampa baba fulani kwa sababu fulani. Na unachokifanya wewe sio kwamba unakifanya peke yako. Wapo wadada wengi kabisa pale, wengine wanatazama wanafanya tabia kama hiyo, kwamba mimba ni ya mtu fulani, ila kwa sababu hana kitu anampa mtu fulani. Hiyo haijakaa sawa. Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Asante na ni ambaye ni mume wangu wa sasa.
Huyu ulimwacha kwa sababu gani? Brother, huna haja ya kulia. Sasa unalia nini brother?
wewe mtu mzima wewe.
Brother, unyonge, unyonge.
Unajisikiaje brother bana anavyomwaga mchozi mbele yako?
Yaani mimi nashindwa kuthaminika.
Unajisikiaje?
Mimi si sawa, sithamini mimi.
Sasa
Lakini damu yangu, mtoto ni wa kwangu, Hanifa.
wewe ulimwacha kisa nini?
Yaani hata kwenye huduma fupi.
Huduma zake zilikuwa fupi. Huduma fupi ndo zinakuwaje?
Yaani nikihitaji labda hela ya sabuni nini nini mambo mengine mengi tu. Hainikizi ambayo alikuwa ananigaia.
Ila alikuwa anajitahidi kutoa alicho nacho.
Ndio ametuma hela nyingi.
Anajua yeye mwenyewe.
Alafu kuna taarifa kwamba huyu ulimuitiaga mwizi Songea, ni kweli?
Ni kweli, si ni kama mhalifu tu, anakujaje kwangu na mimi na mume wangu.
Kwa hiyo ukaona solution kumuitia mwizi.
Ndio.
Alipigwa, je, angeuawa, ungeishi kwa amani wewe?
Sana tu.
Brother, wewe mwanamke mimi hakuwahi kunipenda hata siku moja. Lakini mimi ninachokililia kwake ni damu yangu tu. Damu yangu. Mtoto wewe, mtoto ni wa kwangu, mtoto.
Na anasikia anapita nyumbani kwenu, juu mnampiga, hiyo pia kisa nini?
Anakujaga ndio. Anakujaga kutia fujo, anadai mtoto kama hivyo. Anakujaga mara sijui mtoto sijui nini nini. Kwa hiyo familia yangu inakuwa inachukizwa na lile jambo. Na huyo anajua kabisa mimi na mtu wangu. Ila anakujaga tu kufanyaga fujo, ndio maana anapigwa.
Ni kweli jamaa anakunywa pombe?
Anajua mwenyewe.
Brother, una lolote hapa?
Yaani mimi hapa nalo la kuongea hususan kwa wife hapa. Ujue si binadamu, umeona? Alafu nimekuja hapa nimepoa sana, umeona? Sio kwamba sichukizwi moyoni mwangu, nachukizwa sana. Ila kitu ambacho mimi kinaniumiza sasa hivi kujua, yani kujua hatima yangu kuhusu jambo hili, kufika mwafaka kuhusu nini, kwa sababu wanasema yani mtoto wa kike au mzazi wa kike ndo anajua kila kitu, kama hii mimba ilikuwa ya nani, huyu mtoto wa nani.
Hanifa, mimba ilikuwa ya nani?
Ya Asante.
Mimi huyu mwanamke nilivyoachana naye, alivyotoka nyumbani, alitoka 2019 mwezi wa 3 tarehe 31. Kipindi hicho ana mimba hivi.
Tatizo kaka, hata simu una, ungekuwa na simu ushahidi wa message nini, tungekuwa tumeangalia hapo tushalimaliza hili jambo.
Sasa upige nisha
Ni kweli kabisa.
Sasa hata simu umiliki. Umeona kaka, wangekuwa na simu si angeonyesha message.
Yaani kikubwa zaidi nilichokiona mimi huyu sio kwamba kama amekuja kwa ajili ya mtoto. Yaani huyu amejua kwa sababu hao wamefika kijijini hapa. Kutoka huko Songea kuja hapa. Wamekuja kwa shughuli maalum. Kwa sababu ndoa, huyu ndio maana amekuja kuvuruga kwamba huyu anamtaka huyu mwanamke. Sasa hivi huyu mwanamke sio kusema labda akaishi na huyu kwa sababu sasa hivi huyu ana mume. Anatarajia kuitwa huyu bwana shemeji anatarajia kuitwa mume na huyu anatarajia kuitwa mke.
Mke. Kwa mtoto sio wake.
Sio wake kabisa.
samaki.
Na bwana shemeji mwisho ukaona labda kuna mambo fulani hivi, manake hapa huyu sasa hivi nilichokiona mimi kwa upande mwingine kwamba huyu analazimisha kitu kutoka, yani kwamba huyu akose na wewe ukose, na maana kwamba wewe ukishachukia hapa ina maana utachukua vitu vyako utaondoka na mambo ya ndoa yote itakufanya yashakufa. Kwa mimi nakwamba bwana shemeji
Samaki.
Kaka, una ushahidi mwingine wowote kaka?
usikae kwa siku kidogo.
Tunashindwa kwenye hii kesi unajua.
Wazazi wangu. Na tukiachana na hivyo, kuna rafiki yangu anaitwa Olu.
Ndio ushahidi.
Olu anaweza kuongea kila kitu.
Olu.
Kipindi ananiaga wewe anaenda mjini, kuna rafiki yangu anaitwa Olu. Maana kipindi ananiaga wewe anaenda mjini.
Kwa hiyo Olu anajua issue mzima. Kwa sababu muda ule umesema huyu anajua kila kitu, amekuja amekukataa.
Issue nzima Olu rafiki yangu.
Mwisho na huyo Olu akaja akakukataa.
Atamaliza kijiji kizima kwa leo.
Na Olu hapana, Olu
Atamaliza kijiji kizima.
Kwa leo atamaliza kijiji, maana kila mtu anasema shahidi, kila mtu anasema shahidi.
mwenyewe. Nisikilize kwanza kwa sababu hao wako wengi, mimi niko peke yangu.
Huyo Olu unamjua ni kweli alikuwa shemeji yako kwa huyu?
Ndio.
Ni kweli anajua hiyo issue, tumuite.
Anajua.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mimba ya huyu jamaa?
Sio yake, ila anajua tu kwamba tulikuwa na mahusiano, sio kwamba mambo ya mtoto wala mimba, ajui chochote.